Kwa hiyo tumesema alqawaidu alarba maudhui yake inabainisha nini? Tauhid. Na pia kinyume chake au kinyume cha tauhidi inabainisha nini? Shirki. Na haya shekhe amesema utayajua kupitia misingi mingapi? Minne. Haya, msingi wa kwanza bosi, uko nyuma ulioegemea. Kwanza amesema watu wasiegemee. Wewe mtoto mdogo unaegemea bwana. Ndio niliwaambia kule, wengine mmeegemea huko. Watu wazima ndio wapa nafasi. Msingi wa kwanza bwana hapo nyuma tunausoma, ambao ukiujua msingi huo pamoja na hiyo mitatu, basi wewe itakusaidia kukutoa na kukuepusha na nini? Na kitu gani kimeitwa kule? Ashabaka, ambao ni neti, nyavu. Nyavu yatumika kutega, ni mtego ule ategwa samaki. Nyavu yatumika kutegwa nini? Wanyama. Ndio maana shekhe akautaja ashabaka. Kwa zamani huko akiwa wanainda kutumia nyavu, huku inawekwa nyavu kule wanashakizwa mbwa. Kwa wale wanyama wote wadogo wadogo wanakwenda kwenye nyavu, akenda sababu unaipiga ile nyavu, ukipiga kichwa kimeingia pale au miguu. Nyavu zile za kamba zake ni za manila, kila ukiruka ndo imekunasa, kila ukipapatika ndo azidi kuingia kwenye nyavu. Sasa ili tusiingie kwenye nyavu hii ya ushirikina, Sheikh anasema ni wajibu wetu kujua mambo misingi mingapi? Na wa mwanzo Sheikh, haya ushakupa muda, ushaupitia, funga kitabu. Kusema tu hivi, sema tu Kiswahili. Haya, bado watazama, funga kitabu kwanza. Du, jamani, fungeni watu wote vitabu. Mbona wapitia mwisho wa mwisho? Unajua mimi wanafunzi nimepitia. Misingi yetu mingapi jamani? Minne. Haya, wa mwanzo kijana, mtu ambie wewe, yule pale mdogo mdogo. Naam, Kiswahili tu, msingi wa mwanzo au kuwepo jana, lakini leo simerudia yote, au pia ulichelewa? Hukuchelewa, hujashika bado. Haya, ustazi nakupa nafasi nyingine, na umekaa mbele. Wale watu wazito wazito wenzenu ni watu wa beki bancha, watu wa beki bencha wale wazee watukutu mwisho kule mpaka siku ile swali rahisi ndio utamuona mwalimu sema, mzee, leta habari. Kama mbele mbele watakuwa bright bwana. Ndio. Naam. Msingi wa mwanzo Sheikh rahimahullahu ta'ala ameutaja katika risala hii kwamba washirikina ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana nao, aliwalingania kuwaleta katika tauhid, walikuwa wanakiri kwamba Allah ni Rabbul Alamin, Allah ndio Al-Khaliq, ndio Al-Malik, ndio Al-Mudabbir, Allah ndiye ambaye yuhyi wa yumit, Allah ndiye ambaye ndio Razzaq, Allah ndiye ambaye yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, Allah ndiye ambaye analitoa jua kutoka mashariki kulipeleka maghrib na mengineyo. Hilo walikuwa wanalikubali, si ndio? Sheikh lengo lake katika msingi huu ni kuvunja maana potovu ya la ilaha illa Allah, ambao watu wengine wanasema maana yake ni alqadiru ala al-ikhtira', ni muweza wa kufanya ikhtira' ya kuumba na kuvumbua, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Kuna watu wanafasiri la ilaha illa Allah kwa maana ya rububia. Kwa Sheikh rahimahullah alikuwa lengo lake ni kuwajenga watu kwamba kuitakidi tu Allah ndio muumba, lakini ukaelekeza ibada katika aina za ibada kwa asokuwa Allah, hilo halimfanyi mtu akawa ni Muislamu. Kwa Sababu watu walikuwa wanaona Uislamu yatosha tu kule kuitakidi Allah yupo, Allah ndio mwenye kuumba, lakini ibada waelekeza kwa asokuwa Allah. Ukiwa na haja zako uenda kwenye kaburi, ukitaka mtoto uenda makaburini mwalia, ukitaka kusafiri uenda kuweka nadhiri, nikisafiri safari yangu hii ya biashara, nikenda nikipata faida, nikarudi nimepata faida, hapa najachinja. Watu walikuwa wanakwenda kwenye mizimu. Kwa shekhe akataka kuwajenga watu kwa kuwarudisha katika hali ambayo Bwana Mtume aliikuta, hawa watu aliwakuta ambao alipigana nao na walikuwa ni washirikina. Itikadi hii walikuwa hawana, walikuwa nayo. Je, kuwa na itikadi hii kuliwafanya kuwa wao ni Waislamu? Jawabu la. Kwa ile hali halisi shekhe anaileta katika ground, katika field. Sasa hili ndio jambo muhimu la mtu atadai. Kizungumza na watu, lete yale unayozungumza au adila zilete katika uhalisia wa jamii yako. Sizungumze tukawa unatoa maonyesho mtoto mdogo. Sheikh Muhammad lengo lake awajenge wale watu wake, wanafunzi wake, ile jamii, kwamba haya madai ya hawa ambao sisi twasema wanachokifanya ni shirki na ule ni ushirikina, madai haya ya kwamba kwa sababu wao wanaitakidi kwamba Allah ndio mwenye kuumba, hawa sio wenye kuumba, hawa sio kadha, hawa sisi tunajua ni watu tu wameumbwa, yuko Mungu. Haya madai haya ndiyo madai aliyokuta nao Bwana Mtume sallam washirikina. Lakini kwa madai hayo wale mabwana hawakuwa nini? Waislamu. Kwa hiyo kukiri tu kwamba Allah ni Khaliq, mwenye kutoa riziki, mwenye kuumba, Allah ndio mfalme, Allah ndio kadha, hilo halimfanyi mtu akawa nani? Muislamu. Na hilo halimtoshelezi unaomlingania akawa ni Muislamu akafaulu mbele ya Allah. Tumeelewana vizuri? Kwa dawa yoyote ambayo haikujikita katika kuwaita watu katika ibada ya Allah pekee, dawa yoyote ambayo haibainishi watu tauhid al-uluhiyya, hiyo ni dawa fashila, haiwezi kujenga mujtama uliokuwa sahihi. Kama vile dawa za matablighi, ukitazama dawa yao haina msingi wa tauhid, kuwalingania watu, japo wanasema kwamba pale sisi katika misingi sita kuna la ilaha illa Allah, kuna kalimatu tayyiba, lakini kwa maana gani? Kwa maana ile ile ya arububia, kuitakidi Allah ndio muumba, Allah ndio mwenye kutoa riziki, Allah ndio mmiliki. Mashekhe, si ndio bwana? Huu ndio msingi muhimu wa mwanzo. Kwa ni lazima ili mtu wa Muislamu, pamoja na hili lahitajika la kukubali na kukiri kwamba Allah ndio al-Khaliq au ndio Rabbul Alamin, lakini lazima akiri na afanyie kazi kwamba yeye ndio ilahun, yeye ndio muabudu, la ilaha illa hu, hakuna muabudiwa isipokuwa Allah. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Lazima mtu ashuhudilie hivi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudilia Allah mwenyewe, yeye mwenyewe na malaika na ulul ilmi wote hawa wameshuhudia hili. Kwa nini wewe hutaki kushuhudia? Usiposhuhudia hilo, na shahada imebeba ndani yake al-iqrar, shahada imebeba ndani yake al-ilm. Ndio maana mtu hawezi kuwa shahidi kama hajui. Shahada imebeba ndani yake as-sidq, ukweli. Ndio maana hata ushahidi wa kidunia waambiwa uwape, utasema kweli kweli tupu. Sababu shahidi lazima awe ana sidq ndani yake, awe na ikrari ya kile kitu, awe na ilmu, ajue lile jambo. Sasa mtu ashashuhudilia hili kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mtu huyo hawezi kuwa ni Muislamu. Na maana ya iyyaka na'budu haijatahaqqaq. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema ili mtu ahakiki maana ya la ilaha illa Allah ni lazima asifanye ibada yoyote isipokuwa kwa mutabaa wa Bwana Mtume sallam, Na lazima afanye ibada hiyo khalisan lillah au khalisan lilma'bud. Vinginevyo iyyaka na'budu ile tunaoisema mtu hawezi kuihakiki. Wewe tu ndio tunakuabudu kweli, alafu ukiwa na matatizo yako unaona kwamba Allah hatoshi. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, anamtegemea Allah kwenye jambo lolote, Allah anatosha. Nyie mkicheza mechi mna fainali, mtafuta mganga, mwaona hamwezi kushinda mpaka mwende na mganga huyo hendiagua miguu ati, si ndio? Sasa tunasema jambo lolote ambalo sheria halikujalia jambo hilo ni sababu kisheria au kimaumbile, kuiendea sababu hiyo ni nau min ash-shirk, si ndio? Sababu za ushindi mfano kwenye mpira za kimaumbile ni zipi? Mazoezi. Nyingine labda motivation, au sio? Goli moja milioni 5. Naambia vijana mkishinda goli moja milioni 10. Leo hapa natoa. Fainali hiyo timu yako hiyo mfano milioni 10. Motivation, mazoezi, na wachezaji wazuri. Ni sababu za kimaumbile, na huu mwingine ni kumwomba Allah, au sio? Hapa sijasema mpira wafao fai, sisi tuzungumza na watu wa mpira wanaokwenda kuroga. Sasa mtu wa mpira anaambiwa lete kondoo, nileteni. Twauliza, kondoo ni sababu ya kisheria ya ushindi au sababu ya kimaumbile? Ile kondoo linacheza namba 9, wana kama lile kondoo lenda kaa namba 9 kaseka kupiga vichwa sawa. Ina maana hii ni shirki tu, shirikisho Allah. Bwana kaniletee nazi iliyodondoka yenyewe, wewe waumwa ulete nazi iliyodondoka yenyewe. Jiulize, hayo maradhi yako, hiyo nazi ni sababu ya kisheria ya kupona au sababu ya kimaumbile? Na kwa nini iwe nazi iliyodondoka yenyewe sio iliyodondoshwa na mkwezi? Ile sharti hilo la yenyewe kuna nini? Au kuku mwekundu, nyama za kuku za fanana mule ndani, kwa nini nyekundu sasa? Kwa nini kuku mwekundu? Kwa sababu rangi magoya, au sio? Zile nyama ndani ni hiyo hiyo tu, au kuna nyama nyekundu, nyeupe na nyeusi? Yale magoya. Sasa kwa nini umeambiwa lete kuku mweusi? Kwa watu wanashirikisha katika mipira, watu wanashirikisha katika siasa, watu wanashirikisha katika ndoa, watu wanashirikisha kwenye biashara, watu wanashirikisha katika kwenye uvuvi, watu wanashirikisha kwenye kilimo. Shirki imeenea kila sehemu, kwa sababu kuna mambo wanaona Allah pekee hatoshi, mpaka kuna nguvu fulani waitafutia siri ambayo ndio shirki. Kwa mtu hatoshi. Kwa hawa ndugu zetu wako wengi wanakubali kwamba Allah yupo, Mungu yupo, wanafunga, wanaswali, lakini katika jambo la ibada kumwelekezea Allah pekee wamefeli. Shirki imeenea katika jamii yetu na mujtama. Ni lazima vitu hivi turakiz katika jamii yetu. Nyinyi mna ndugu na ndugu zenu wengine wavuvi, mtu achukua ile ngarawa yatobolewa pale mbele, ngarawa yatiwa kitu pale mbele. Nini ile? Ile ni kinga ya kisheria au ya kimaumbile? Shirki billah. Watu wakienda baharini kuna mambo kwamba ili avue sana aweza kupewa, kuta nyavu imefungwa kitu, fungwa kijerizi nyavu. Nini bwana? Kwa ni lazima tumwabudu Allah pekee, ni lazima na ibada, kuna dua. Ndio maana Sheikh katika usulu thalatha kule, usulu thalatha, Sheikh kule ametaja aina za ibada. Sababu sio hii tu, Sheikh ameandika vitabu vingi, anaielea jamii ijue aina za ibada ni zipi. Kutaraji ni ibada, kutaka msaada ni ibada, kutaka kuokolewa umeshikwa na tatizo ni ibada. Yote Sheikh ameyataja. Sasa haya yote atakuwa elekezewe nani? Allah. Zania ibada mkuswali tunakufunga, lakini uko una jambo zito kwamba sasa hivi hapa nahitaji kazi na interview tumefanya watu 100 na watakiwa ni mmoja. Ukaona kwamba kumwelekea Allah, ya Allah, kama hii kazi ina kheri na mimi niafikishe nichaguliwe, Hilo ukaona halitoshi, ngoja nende nikafanye mipango. Utaulizwa jina la bosi nani anasoma interview, anaitwa fulani. Kazi unahitaji fulani, wewe waitwa fulani. Niachie hilo jambo, kanitafutie mshumaa, kanitafutie mavi ya mbuzi, kanitafutie hivi, kanitafutie, lete hapa. Nini sasa? Huyu ana uwezo gani huyu? Huyu ana uwezo. Uwezo gani anakuwa nao huyu babu kama yuko Mbinga huko mpaka aingie kwenye ofisi kule, au moyo wa yule bosi amwambie bwana, hapa mchague fulani, au mipango ifanyike mpaka jina lako liapie pale. Huyu ana uwezo gani mzee huyu? Ukimtazama kachoka kuliko wewe mwerevu pia. Yaani kiwerevu, wewe ni mwerevu kuliko yeye. Kuna kitu umekiitakidi, na hiyo ndo shirki billah. Tumeelewana? Wewe unazama baharini, wazama baharini, nani mwenye uwezo wa kukuokoa? Ni Allah tabaraka wa taala pekee, au mwanadamu ambaye yupo, kwa maana yuko hai, yupo eneo la tukio, alafu aweza. Ni sifa tatu muhimu. Kwa mfano bwana, mmeona boti ile, tumezama. Uko baharini, sengine mikono haionekani, watu ukelele usiku, waweza washa tochi labda utaa, waweza ukapitwa shekhe, chombo cha pita pale, mwapiga kelele, meli ya wapita, ona hii imetoka, hii leo imetoka. Yule wale mwaitakidi wale watu kama watatuona, kwanza wako hai, alafu wale watu wako hadhir, wako karibu na sisi, alafu wale wana uwezo wa kutuokoa. Shika boya huyo au njoo kamba hiyo. Sasa wewe unazama wamuita Abdul Qadir Jailani, ya Jailani, au mtume wangu wewe. Hapa kwa nini umemtaja mtume wangu wakati unazama? Kwa nini? Kwa nini hukumtaja mtume wako wakati umekaa unakula pilau na mkeo? Kwa nini wakati wala tuseme mtume wangu hapa, hii mtume wangu? Au kuna msemo mtume na asimame? Ndio kuna mbajuni mmoja mwenzie aliposema mtume na asimame, akamwambia haukusimama upondo, atasimama mtume. Upondo haukusimama, atasimama mtume. Yule mtume atasimama mtume. Upondo, unajua upondo? Ha? Upondo ni ule mti ule kama chombo hivi unajisukuma ili uende mbele. Sasa kama maji yakiwa mengi ule upondo nao pia wafanyaje? Wazama. Sasa ndo mbajuni anamwambia upondo haukusimama, atakuja kusimama mtume. Kana huyo mtume ni mfupi kuliko nini? Upondo. Sasa mtume atakuja kusimama hapa, lakini mtume kashakufa pia. Awe hai mtume awezaje kutoka Madina akaja mpaka Lamu kisiwani, akaja akasimama hicho chombo chenu kikapata hiyo ahueni? Mtume alikuwa aruka kama nzi au ndege. Haya ni mambo, ni stories zipo, watu wana itikadi fulani. Kwa hiyo ukiitakidi Abdul Qadir aweze kukuokoa hali ya kuwa kashakufa, hayupo, na angekuwepo tujue Abdul Qadir kwanza ajua kuogelea. Kwa sasa wewe kuna ile siri ambayo hiyo la yakdiru illa Allah, hiyo unaoitakidi kwamba huko alipo kaburini aweza kufanya mambo hicho chombo kikakaa sawa, hiyo ndio shirki. Hilo jambo ni sifa ya Allah pekee. Na bwana mmoja kuna siku alikuja Pangani, Abu Muhammad Salim alikuja Pangani akachelewa, msikiti wetu haujui hivi, akaingia msikiti wa Ijumaa pale akaswali. Anaambiwa wallahi nimeswali na msikia shekhe anasema chombo kiliwahi kuzama kutoka chombo kimezama au chombo cha yumba upepo, watu wakataja Allah, wakataja Allah, wakataja Allah, chombo kikai sawa. Alipotajwa Abdul Qadir chombo kikakaa sawa. Kwa maana mtu atakusema kuna viumbe bwana vya Allah, kivitaja kwenye matatizo mambo yanakaa sawa.
Salum huyu Muhammad anasema mmesikia leo bwana msikiti wenu. Tena alosema ni shekhe fulani, kama shekhe wangu. Nafikiri hizi itikadi hakuna. Yaani Allah katajwa, Allah kashinda kuweka sawa nini? Alipotaja Abdul Qadir kama Abdul Qadir, yani Allah ameogopa nani? Na ndio maana ya kwamba eti watu hawawezi kumwelekea Allah mpaka watu wampitie Abdul Qadir. Huu msingi wa kwanza. Msingi wa pili tumesema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam wale mabwana walikuwa wanasema kwamba sisi hatuwaabudu hawa isipokuwa kwa lengo la kutaka ukaribu na nini? Shafaa. Hii itikadi hii ndio itikadi waliokuwa nayo ubadul qubur, kwamba wale wanaoelekea masayid. Sheikh ukisoma kitabu chake katika tafsiri la ilaha illa Allah au tafsiri kalimati la ilaha illa Allah, ameeleza sayyid au wanaita sir. Sheikh akasema huyo sayyid na hiyo siri ndo ilahun. Ndio maana wana maneno qaddasa Allahu sirrahu. Je, kusikia maneno qaddasa Allahu sirrahu? Hamja kusikia qaddasa Allahu sirrahu? Sirri nini? Hawana siri hawa. Hiyo siri Sheikh Muhammad huko asema ndo ilahu. Kwa hiyo wale pia washirikina, Sheikh anataka kuwajenga watu wake, waliabudu wale masanamu, miti na vinginevyo kwa lengo hilo hilo ambalo nyie mwalisema. Ndio maana hawa wana kasida zao bi rasulillahi wal badawi au ya ba'lawi shafaa au ya ba'lawi min shifaa. Siwezekana nikaikosea kwa sababu mimi sikuwa mtu wa kasida hivyo. Nimesoma kwa lakini sikuwa mtu wa kasida hivyo. Hata walimu wangu wanajua nilikuwa sijui kupiga dufu lolote wala kasida mimi sikuhifadhi. Sababu nilikuwa mgumu wa kwenda maulidini. Katika kitu nilikuwa sikipendi ni utotoni mwangu ni kukosa usingizi baada ya isha. Kwa mambo ya kwenda maulidini ukakaa mpaka saa 6 hujalala, vitu nilikuwa sipendi. Kwa vitu kasida sikumbuki kasida yoyote kichwani mwangu ilokaa, lakini kuna kasida ya Ba'lawi min shifaa au ya Ba'lawi shafaa kullu kurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqa. Ya Ba'lawi min shifaa kullu kurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadhi. Enyi Ba'lawi, Ba'lawi maana ni makao ya nini? Ya kisharifu. Shafaa au min shifaa, kama twawaita twahitaji shafaa. Kama kuna mambo ya hadfu vitu gani utajua wenyewe sasa, sio Qur'ani. Anasema hujui kasida, si ndio vizuri, sijui kasida, wewe unajua ndio nini? Lakini shafaa inatajwa ya Ba'lawi shafaa kullu kurba tanjali, matatizo yote yanatanzuka tanjali. Wa bikum ya ahla alwilaya, na kupitia nyinyi watu wa uwali, kullu haja tanqadhi, haja zote zinafanyaje? Zinakidhika. Si kasida tunapitia watu. Hii ni itikadi ya kufru na shirki billah, kuonyesha kwamba kuna makabila au watu fulani makoo hayo, hao ni watu haja kupitia wao zinakidhika. Shirki. Na msingi wa tatu tumeuona ni kwamba Mtume sallam alidhihiri kwa watu wametofautiana katika nini? Kuabudu. Wapo wanaoabudu malaika, wanaoabudu watu wema, wanaoabudu manabii, wanaoabudu miti. Mtume kuwafarikisha, na wote ni washirikina. Kwa hiyo yale madai yao ya kwamba eti hawa wanaambia kuna dai, yani huyu Sheikh Al-Wali watakufanyisha na jiwe Lata au Uzza, nyinyi mna akili nyinyi, nyinyi mawahabi mna akili. Mtume pia alipambana na watu walikuwa wakiabudu malaika, walikuwa wakiabudu nani? Al-anbiya. Wote aliwaitakidi ni washirikina na alipambana nao. Kwa na nyinyi pia ni washirikina. Ndio maana tuhuma walimpa shekhe ya kumwambia nani? Takfir. Shekhe alikuwa anakufurisha. Jambo la tatu ni nini? La mwisho la nne, washirikina wa zama hizi, shekhe anasema ni aghlab shirki. Na hapa shekhe alikuwa anafanya tanfir. Kuna wakati kuna makamu ni makamu ya tanfir, usifanye tafsiri. Kaanza lakini zikawa nyingi, kama wanavyosema ahlul ilm na Imamu Ahmad mfano anazungumzia hadithi za atakaye acha swala amekufuru, Imam Ahmad anasema hizi zisomwe tu kwa watu. So uanze wakati mwingine kuna makamu waweza fanya hivyo, lakini kuna wakati wataka wewe watu kuonyesha uzito wa swala, soma tu. Faman tarakaha faqad kafara, tena iseme kwa nguvu, nenda mbele. Sianze tena ikhtalafa ulama, kuna wewe hapo hiyo ikhtilafu ndio utapenya hiyo. Basi kama kuna khilafu mimi nitakwenda haribu haribu. Kama ambavyo tutakuja kueleza maneno ya ahlul ilmi kwamba bid'a albid'a ashaddu min al-ma'si. Sufyan ath-Thawri amesema, alifanya tafsiri, amesema albid'a bi alif wal lam, alafu maasi pia akaitia alif wa nini na lam. Hawa Waarabu wajua, sio wajua Wadigo na Wasegeju, labda alikosea. Sasa leo wewe ukaanza sasa, lakini tutamjibu Mziwanda inshallah huku huku Unguja kabla sijaondoka insha Allah taala, sababu kaongea huku huku msikiti gani ule? Arafati, sio Arafati, Masjidi Arafati au Arafa, Masjidi Arafa. Utakuja kuyazungumza haya. Kwa hiyo shekhe hapa alikuwa anafanya tanfir kwamba hawa bwana hawa washirikina wa zama hizi hawa ni aghlabu shirka kuliko wale. Alafu akaishia hapo, shekhe akatoa dalili. Sawa sawa, na sisi pia tunaishia hapo. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullah khaira, barakallahu fikum. Tutakuwa tumeishia hapa pale kwenye taksiri, mtuwie radhi kidogo, ni mapungufu mbalimbali kwa wanadamu. Hapa tulipopatia tumuomba Allah tabarak wa taala atulipe, jali haya ni katika mema yetu yaum alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.